Katika swala ambalo mpaka sasa hivi viongozi wa chama cha Chadema wameendelea kupinga vikali na kuamini kabisa kwamba chama cha CCM hakiwezi kutenganisha, yaani kikawa kiko peke yake bila ya kuwa na chama pinzani kama chama cha Chadema, lakini pia na vyama vingine. Ni kana kwamba Lissu lakini pia na viongozi wanakuwa na ukali mno kuhakikisha kabisa kwamba bado ule mfumo wa vyama vingi unaendelea kuwa pale pale, lakini eti ndo iwe chama peke yake cha CCM kuendelea kuran taifa kwa ujumla, lakini pia maendeleo ni swala ambalo kila leo na hata katika hotuba tofauti tofauti na mihadhara tofauti tofauti viongozi wa chama Chadema wameendelea kuichukulia ni mada ambayo haitakiwi kabisa kuendelea kuishiwa katika upande wa maongezi ya vyama hivi pinzani, especially tena kwa Tundu Antipas Lissu ambaye pia amekuwa akigonga nyundo na akigonga nondo zake kuhusiana na swala la mfumo wa vyama vingi ambavyo kwa upande ambao wanaamini kabisa kwamba sio sahihi, sio wakati sahihi wa mfumo wa vyama vingi kuweza kutumika katika taifa letu la Tanzania. Hivyo kati ya chama cha CCM na chama Chadema, kama ni ile dabi ya siasa, manake itaendelea kuwa pale pale, huku Yanga huku Simba, manake haiwezi kabisa ikatokea kwamba Yanga peke yake bakie ndani ya ligi na Simba isiwe. Basi mwisho wa siku wameweza kuitolea mfano ni kana kwamba CCM bakie peke yake, alafu huku chama Chadema kisiweze kubakia, manake kati ya chama cha CCM bila ya kuwa na chama Chadema, manake wanaona kabisa kwamba siasa haitokuwa katika mvuto wa hali ya juu. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment.